Amefanya mkutano na wazee wa jamii ya Meru na kutangaza azma ya serikali kuwakabili watengenezaji, wauzaji na watumiaji wa pombe haramu katika eneo hilo. Kindiki ameshinikiza wazee wa jamii ya Meru kushirikiana na walinda usalama ili kukabili uozo huo. Hata hivyo, Kindiki anasisitiza kwamba utumiaji wa mihadarati umechukuliwa kama jambo la kawaida, ila umekuwa janga kubwa katika taifa. Haya yanatokana na kwamba taifa huenda likakosa vizazi vijavyo wa kufanya kazi inavyofaa siku za usoni. Kati ya wazee waliohudhuria ni seneta wa Meru Kithure Murungi, mbunge wa Buuri Mugambi Rindikiri, mwakilishi wa kike Elizabeth Kailemia pamoja na wazee wengine wa jamii.
Don't take that matter lightly. The problem we have had as a country in the past is that we have treated this problem as a social problem. People are addicted to drugs and alcohol, so it's a social problem. We have treated it as a health problem, but it is a national security problem. If we don't correct this problem of drugs and these poisonous alcoholic drinks, 10, 20 years from now, we will have no generation to take over from us. Hatutakuwa na MCA, everybody will be a zombie. Hakuna MP, hakuna minister, hakuna askari, hakuna nurse. We better lose popularity. And that's why you've seen it is only the president and his deputy who are active political people who are part of this. Because it's a law enforcement issue. Au wengine tumesema, you can't ask governors, they are the ones even licensing these things. MPs, they are conflicted. So it's a law enforcement issue. We are going to very, very brutal. We are going to arrest so many people. We are going to destroy so many illegal outfits. Please stay away from this problem. It's a law enforcement thing. And don't politicize it because it's not political. Don't take that.
Na Rais William Ruto.